Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye aliyokamilisha sheria ya dini hii na akafaradhisha hija kwa kila mwenye uwezo na akajalia yoyote atakayehiji hija yake akaitekeleza ipasavyo, akajilinda kutamka yasiyomridhisha Allah, akaachana na yote ambayo sheria Allah imekataza. Huyo akimaliza hija yake atarejea nyumbani kama vile ametoka ndani ya tumbo la mama yake, kwa maana atakuwa hana dhambi hata moja. Sala na amani kutoka kwake Mola wetu zimiminikie nabii wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na hadithi na swahaba zake kiramu watakatifu na wote tutakaofuata nyayo za mtume hadi siku ya mwisho. Ya Rabbi, nakuomba tujalie Waislamu wote tuwe miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ukichunguza hija kama hija ukaisoma kwa makini, kwa mazingatio, kuanzia zama huko ilikoanzia, utayakuta mengi ya maajabu ameyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala, na imani yako itapanda bila shaka, kwa sababu hija inaonyesha ni kiasi gani ambayo kuna muunganyiko kati ya mitume na manabii, pamoja na kuwa walikwenda wanapishana kwenye zama walizoishi, na pamoja ya kuwa sheria Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa mtume huyu sio sheria aliyompa mtume yule. Hija kama hija, tukianzia kwenye wakati alipoanza baba wa mitume ambaye anajulikana kwa sifa ya Abul Anbiya Ibrahim al-Khalil, kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, hasa kwao kule alikozaliwa katika mji wa Iraq, akawalingania watu wake akiwemo na baba yake mzazi Azar ambaye alikuwa anaabudu masanamu na alikuwa ni mmoja miongoni mwa wale wanaouza masanamu hayo. Hakuna ambacho Ibrahim hakukifanya na hakuna kazi nzito katika dini kama kumlingania mzazi wako, kama kumlingania tajiri wako ambaye ndiyo Allah amejalia riziki yako inapita kwenye mikono yake. Kwa kweli ni kazi ngumu sana. Ibrahim alayhi salatu wassalam alitumia hikma, akatumia busara, akatumia subira, akamlingania baba yake, akalingania na watu wake kule Iraq. Lakini masikitiko na matokeo, hakuna walichoona waweze kumfanyia isipokuwa kumchukua mbele ya alaiki ya watu, kumvua mavazi yake, akabakia kama alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuazimia kumtupa katika moto ambao walikuwa wameshauwasha, moto mkubwa sana. Laula Allah subhanahu wa ta'ala, laiti isingekuwa Mwenyezi Mungu peke yake alichukua dhamana ya kumnusuru pale ambapo Allah ameyasema ndani ya Qur'an alipotoa amri akasema, ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na amani na usalama kwa Ibrahim. Ibrahim moto ule ukawa haukumfanya chochote, kwa sababu na moto ule ni maamuru, unaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaonyesha kwamba kwa muda wote huo ambapo Ibrahim alayhi salatu wassalam alipokuwa analingania, waliomwamini, hebu fikiria kwenye nchi nzima, subhanallah, walimwamini ni watu wawili, wasiozidi wawili, ambaye wa kwanza alimwamini ni mke wake Sara, alimkubali Ibrahim alayhi salatu wassalam kuwa ni nabii, na wa pili alikuwa ibnu akhihi, mtoto wa ndugu yake ambaye ni Lut. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faamana lahu Lut, kwamba aliyomwamini pia ni Lut, na Lut ni mtoto wa ndugu yake. Kwenye Kiswahili cha huko nyumbani tunasema ni mtoto wake pia, kwa sababu ni mtoto wa ndugu yake. Kisha Nabii Ibrahim alipoona pale tayari hawakumkubali, hawakubali Uislamu, Allah kwenye aya hii aliposema faamana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwa al-azizul hakim. Ibrahim alayhi salatu wassalam akaazimia yeye na Lut ambaye tayari kishamwamini na mke wake Sara kwamba watoke ndani ya ule mji. Ibrahim akawa ametoka akahamia katika mji wa Palestina. Na hapa Allah ameanukulu, anasema Ibrahim alisema, mimi ninahama na kwenda kwa Mola wangu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika yeye ndiyo mwenye hikma hali ya juu na yeye ndiyo mtukufu. Kwa hiyo alipohamia kule Palestina, Ibrahim alayhi salatu wassalam, yeye na mke wake Sara na Nabiyullah Lut alayhi salatu wassalam, wakati huo Lut hajawa nabii, wakaishi kule muda walioishi anaujua Allah. Kisha ikafikia wakati Mwenyezi Mungu anafanya anachokitaka, Ibrahim akawa ametoka Palestina akiandamana na mke wake Sara, wakija katika kara ya Afrika na haswatan katika nchi ya Misra. Wakafika Misra, wakawa wamekaa pale, lakini wakakaa muda na ujua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kule Misra wakakutwa na mtihani ambao unajulikana, mtihani pia wa mfalme wa Misri ambaye alikuwa ana tabia ya kuchukua wake za watu. Kila akimwona mwanamke ambaye ni mzuri, yeye anasema huyu anastahili kuwa mke wangu. Kisa ni kirefu kinajulikana, na ndiyo nafasi ambayo Ibrahim alayhi salatu wassalam alilazimika kusema uongo kwa mara ya pili. Akamwambia mke wake, hivi tumeshapata hiyo taarifa, ikitokea mtihani ukatukumba akahitaji kutaka kuchukua mfalme, basi italazimika niseme kama wewe ni dada yangu na wewe useme mimi ni kaka yako, kwa sababu taarifa tunazo ni kwamba mfalme hachukui isipokuwa wake za watu. Na ilikuwa ni hivyo, Ibrahim akasema hivyo, ikawa ni sababu ya mfalme yule hakumchukua tena Sara mke wa Ibrahim. Lakini Allah anafanya anachokifanya kwa hikma yake. Mfalme yule akawa amempa Sara mke wa Ibrahim alayhi salatu wassalam, akawa amempa mfanyakazi ambaye ni kijakazi, mwanamama atakaenda kumsaidia kazi za nyumbani, ambaye huyu mwanamama anajulikana kwa jina la Hajara. Kwa hiyo Ibrahim alayhi salatu wassalam, baada ya kuwa amekaa pale muda na ujua Allah, akatoka pale yeye na mke wake Sara na kijakazi wao ambaye ni zawadi mkewe kapewa na mfalme Hajara, wakawa wamerejea katika mji wa Palestina. Wakakaa huko muda na ujua Allah, miaka inakwenda, tayari Ibrahima umri umezidi miaka 80, hajapata mtoto, na Sara tayari ameshakoma, ameshakata damu, haingii tena msiku zake. Lakini kwa sababu anampenda mumewe, wanasikilizana, wakawa wameshauriana mke na mume. Sara akamshauri mume wake Nabii Ibrahim, akamwambia muda umekwenda na tunahitaji tupate mrithi, na kuruhusu mume wangu, nimeridhia, oa mke wa pili, labda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ukapata mtoto, na itakuwa ni jambo la busara na itakuwa ni jambo la kupendeza ungeoa huyu kijakazi wangu, kwa sababu ndo nimemzoea, kwa sababu ndio tabia yake, naona kidogo tunaendana, usende kuleta mwingine ili isije ikawe matatizo wani. Ibrahim alayhi salatu wasalam akawa amemuoa Hajar ambaye ni kijakazi wa Sara, akawa ameishi pale Palestina na wake zake wawili. Allah subhanahu wa ta'ala anafanya anachokifanya kwa hikma anayoijua yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah akajalia huyu kijakazi ambaye ni mke sasa Ibrahim, Hajara, akawa amebeba ujauzito, na siku siokuwa nyingi ujauzito ulipofikisha nafasi yake miezi 9 kama kawaida, akawa amejifungua mwanaye wa kwanza ambaye ni Ismail, ambaye Ismaili huyu alikuja naye kutokea kuwa nabii. Ndugu zangu Waislamu, Ibrahim umri wa miaka 80 na ziada amempata mtoto wake wa kwanza mwanamume ambaye ni Ismail. Hebu fikiria ni kiasi gani mapenzi baba atakuwa anampenda mwanaye, anacheza naye, anamnyanyua, anambusu, wakati wote yuko naye. Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, anajua alichokipanga Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Akampa mtihani mama yetu Sara, mke mkubwa wa Ibrahim, ndani ya nafsi yake wivu ukazidi kwa bi mdogo, mpaka akafikia sehemu ambayo anashindwa kuvumilia, sehemu ambayo nafsi haikubali. Akamsogelea mume wake Ibrahim alayhi salatu wassalam, akamwambia kwa hikma na busara, akamwambia inna nafsi la tutiqu ru'yataha fabhath laha makana, kama mume wangu, kwa kweli nilipofikia nafsi yangu Inashindwa kuvumilia kukaa na muona huyu mke mwenzangu hapa, mtafutie nafasi nyingine, jifunze wapi utampeleka. Ibrahim alayhi salatu wassalam kama nabii akatambua kuwa huyo ni mtihani tayari ameupata, na hakuleta ukaidi wala jeuri wala kujisimama yeko kwamba mimi ndio mume na mimi ndio ninaamua na hapa hatoki, kama hutaki wewe ondoka. Lakini alichokifanya Ibrahim akamwambia, hilo sio tatizo mke wangu, acha nijifunze kitu gani nitafanya. Ibrahim alayhi salatu wasalam alichofanya, alichukua mnyama wake, akamchukua mke wake huyo ambaye tuleta bi mdogo Hajara na mwanaye mchanga Ismail, wakawa wamepanda kwenye mnyama ule, kisha wakatoka Palestini wanakwenda hajui anakuelekea, ili tu apate wapi atamweka mbali ya mke wake mkubwa, ili mke wake mkubwa awe kwenye hali ya utulivu ndani ya nafsi na mke wake mdogo huyo awe kwenye utulivu. Akaondoka, akawa anakwenda anakwenda anakwenda, mausiku michana, siku ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazijua. Matokeo akaenda mpaka akafika eneo ambalo subhanallah, kwenye ardhi pana, ardhi yenyewe ni jangwani, hakuna mti, hakuna mimea, hakuna nyumba, hakuna watu. La ajabu ni sehemu ambayo kwenye bonde. Akawa amefika pale, akamwambia tukae hapo. Wakawa wamekaa pale kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim na mke wake na mwanaye mchanga wakakaa katika bonde hilo ambalo kwa leo linajulikana ni Makkah al-Mukarrama, mji mtukufu, mji mtakatifu, mji ambao kila Muislamu anaupenda. Ibrahim akakaa pale na mke wake na mwanaye mchanga muda anaojua Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mtihani wa pili ukamjia Ibrahim, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ikateremka, inamwamrisha Ibrahim alayhi salatu wassalam anyanyuke, amuache mwanaye mchanga mpendwa Ismaili mdogo na mama yake Hajar. Amri ya Allah inamwambia rejea kwa mke wako mkubwa kule Palestina. Ndugu zangu Waislamu, mtihani ambao binafsi nisingeweza, hata wewe najua usingeweza. Ibrahim alayhi salatu wassalam alichokifanya, alisimama akaandaa safari ya kuondoka, akawa amechukua mnyama wake ule, kisha akaanza kutembea na kwenda. Mama yetu Hajar alipomwona mume wake anakwenda, maswali yakawa mengi, akaanza kuwaza, kwenye hili bonde hakuna watu, bonde linatia oga, mimi mwanamke dhaifu, mwanangu mchanga, mume anakwenda, tukipatwa na tatizo hapa nani atatusaidia? Akanyanyuka, akamweka mwanaye chini, akamkimbilia nyuma mume wake Ibrahim, kisha akamzuia, akamshika kwa nyuma hapa kwenye vazi lake, akimuuliza swali, ila aina ya sayyidi, unakwenda wapi msimamizi wangu, unakwenda wapi mume wangu? Atatrukuna huna, unataka kutuacha hapa? Walaisa fiha maan, hapa hakuna maji tukihitaji maji, wala shajara, wala hakuna mti tukihitaji hata kuchemsha maji au kupika, wala unas, hakuna watu tukipatwa na matatizo, nani ambaye atatusaidia? Wala jalis, wala hakuna nani tutakaa naye mwingine hapa, unatuacha hapa kweli? Nafsi na kukubalia. Ibrahim alayhi salatu wassalam alishindwa kujibu, nafsi inahuzunika, akainua macho mbinguni kama vile anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala itazame ile hali kwa huruma. Machozi anamteremka Ibrahima, yakipita huku pembeni anateremka. Mkewe Hajar amemshikilia, alipoona machozi anateremka huku na Ibrahima anashindwa kujibu, akamuuliza atatrukuna huna, Allahu amaraka bihadha, kama hivi kweli Allah ndio amekuamrisha utuache hapa kweli? Ibrahim akateremsha kichwa chake hivi, ishara kwamba ndiyo, akaitika. Mama akafika na muacha Ibrahim, akasema neno la tauhid, akasema idhan lan yudayi'ana, akasema kama Allah ndio amekuamrisha, idhan lan yudayi'ana, kamwe Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kutupoteza, Allah atakuwa ni mlinzi wetu. Akamwacha Ibrahim alayhi salatu wassalam, akawa ameenda ameshikilia mnyama wake kamba pale, Kisha anakwenda na mnyama wake mpaka alipokata korosi ndani ya bonde lile, sehemu ambayo hamuoni tena mke wake na mwanaye mchanga. Ndiyo akasimama, kisha akageukia kule alikoacha mkewe na mwanaye mchanga, akaiomba dua Nabiyullah Ibrahim akimlilia Allah akasema, Rabbana, ewe Mola wetu, ewe muumba wetu, inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu ssala, ewe Mola wetu, hakika mimi nimeacha sehemu ya familia yangu, akimaanisha mke wake Hajara na mwanaye mchanga, pembezoni ya nyumba yako, katika bonde, biwadin ghairi dhi zar'in, katika bonde lile ambalo halina mimea. Rabbana liyuqimu ssala, Mola wangu nimeacha pale ili waje wasimamishe sala. Kisha akaiomba dua akasema, fajal afidatan minan nasi tahwi ilaihim, na kuomba Allah jalia nyoyo nafsi za watu za waumini zipakimbilie huko, zipapende huko, warzukuhum min athamarat, na wote watakaojaliwa kuishi eneo lile waruzuku miongoni mwa matunda, miongoni mwa mapato, laallahum yashkurun, pengine wakapata kukushukuru. Allah subhanahu wa ta'ala akapokea dua hiyo, Ibrahim akawa ameondoka akaenda. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupa Uislamu, laiti kila Muislamu angetembelea neno hili la mama yetu Hajar aliposema idhan la yudayi'ana, kamwe Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kutupoteza. Naam, nahnu abidun lillah, sisi wote ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Arzaquna biyadihi, riziki zetu ziko mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiyo msimamizi wetu, anachotaka Allah kiwe juu yetu kinakuwa, asichotaka Allah kisiwi hakiwi. Allah ndiye anatupangia, Allah anatuhurumia zaidi ya huruma wa wazazi wetu kwetu. Ndugu zangu Waislamu, Ibrahim tayari amekwenda, Hajar amebaki na mwanaye Ismail. Muda unakwenda, chakula kidogo alichokuwa nacho, masiku yanapita, wanakula kinakwisha, joto linazidi, ardhi yenyewe jangwani, mtoto analia, maji yamekwisha. Watu wawili, Hajar na Ismail. Ismail mtoto mchanga, Hajar mwanamke. Huruma wa mzazi wa kike kwa mwanaye ni mkubwa. Mtoto analia, joto linamsumbua, kiu cha maji, mama atampa nini? Mama anajaribu kumnyonyesha, lakini wapi? Alichokifanya, alimchukua mwanaye mchanga akamweka chini. Kisha baada ya kumweka chini, akasimama akaanza kutazama, anatazama kulia, anatazama kushoto, anatazama mbele, wapi atakaona mti. Akiuona mti basi aone ndege kwenye mti, akiona ndege atafahamu kwamba kwenye mti ule uwepo wa zile ndege ni ishara ya kwamba kuna maji au kuna chemchemi. Akajikuta mama anapanda kwenye mlima ili atizame mbali zaidi, lakini haoni mti. Anateremka na tunguvu tu mwanamke anakimbia kiasi fulani, anachoka, anapiga tambo, anakwenda tena kwenye mlima mwingine. Hii milima miwili hii Allah kajalia, anatoka huko anakwenda huko, anatoka huko anarudi huku. Na hii milima miwili mahujaji na wale wenye kwenda kufanya umra huwa wanapita sehemu hiyo na wanaitekeleza suna hii, na ndio mlima wa Swafa alioanzia na mlima wa Marwa. Mama akajikutana na kwenda mara saba. Allahu akbar. Mtoto kule bado analia, mtoto akichoka na nyamaza, mtoto analia. Baada ya kufanya mara saba, mama akakata tamaa na kusikia ule ukimya wa mtoto amekaa kimya, kama mzazi akawa na hofu labda mwanawe ameangamia au kuna kitu kimemtokea. Akateremka, akawa ametoka kwenye mlima wa Marwa aliyomalizia, akaja anakimbia pale alipomwacha mwanaye. Alipofika pale, Allah subhanahu wa ta'ala, lile neno mama alisema, idhan la yudhayyana, kamwe Allah hatutuacha. Anafika pale anamkuta kuna mwanamume amesimama pale. Allahu akbar.
Kwa mara ya kwanza umama anamuona huyu mwanamume kama mzazi, alichofanya alikimbia akafika na mnyanyua mwanaye. Baada ya kumnyanyua mwanaye, yule mwanamume akampigia ukelele akamwambia, la takhafu dhayya, usiogope, hautapoteza chochote. Inna hahuna baitullah, na kuhakikishia hapa tulipo ipo nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yabnihi hadha alghulam wa abuhu, atazijenga na kuziinua kuta zake za nyumba hiyo ya Allah huyu mtoto na baba yake mzazi Ibrahim. Mama akamuuliza baba yake atarejea? Akasema ndiyo, baba yake atarejea. Hilo likamfanya pia mama apate utulivu zaidi ndani ya nafsi. Baada ya hapo, anasema Abdullah ibn Abbas, fadaraba birijlihi al-ardh ay hadha rajul, kwamba huyo bwana alichokifanya alipiga ardhi kwa kutumia mguu wake, kwa maana alipiga shindo na mguu kwenye ardhi, famfajar, pale alipopiga maji yakawa yametoka yanaruka. Yalipokuwa yanaruka, mama alichokifanya alimweka mwanaye chini, akasogea, akaanza kuyakusanya yale maji akisema zama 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 zama. Tafsiri yake ni kwamba kusanyika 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 kusanyika. Anasema Mtume wetu Muhammad sallama, yarhamullahu umma Ismail. Kwenye hadithi Mtume anamwambia dua Hajar mama yake na Ismail akisema, Allah mrehemu mama yake na Ismail, lau tarakat Zamzam, laiti siku ile angeiacha Zamzam yale maji yatiririke, la kanat Zamzam ainan muayyana, Zamzam ingekuwa ni moja miongoni mwa mito mikubwa ambayo inajulikana duniani. Ndugu zangu Waislamu, mama amebaki na maji, huyu bwana ameondoka, na huyu bwana alijulikana kuwa ni malaika miongoni mwa malaika wake Allah, Mungu amemtuma. Mama akatumia maji yale kamuosha mwanaye. Siku zinakwenda, watu wanapita wanamuomba maji, wanakunywa, wapita njia, wenye kwenda kibiashara, wenye kwenda Sham, wenye kutoka Sham na misafara ya biashara, wenye kwenda Yathrib Madina, wenye kwenda Yemen wanapita pale, wanamuomba pia maji, anawapa, wanachukua, mpaka wengine wakafikia kumuomba ruhusa, kwa sababu walidhania kwamba ile maji ni ya kwake, kisima ni cha kwake, kwamba kama atawaridhia waje waishi eneo lile ili na wao wazidi kustafidi na maji yale, kwa sababu maji ni uhai. Mama akamwambia hakuna tatizo, hakuna shida. Kwa hiyo matokeo wakaja mmoja baada ya mwingine, watu wanahama wanahama, wanajenga pembezoni pale, mpaka ikawa kijiji, mpaka Maka ikawa kama Maka ambayo tayari ina watu waliokuwa wengi. Ibrahim alayhi salatu wassalam amerejea tayari, mwanaye ameinukia inukia, siku zimekatika. Allah akawa amemwamrisha Ibrahim ainue kuta zile za Al-Kaabatul Musharrafa. Nikukumbusheni ndugu zangu Waislamu, Al-Kaaba, nyumba ya Allah, ilikuwepo kuanzia zama za Nabiyullahi Adamu alayhi salatu wassalam, na zile kuta zilibomoka kutokana na mafuriko yaliyotokea zama za Nuh alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kwenye wakati wa Ibrahimu Allah akamwamrisha azinue zile kuta. Ibrahimu akawa anazijenga na Ismaili akimsaidia kumpokeza baba yake mawe, kumpokeza baba yake tofari, wakawa wote wawili wanajenga kama alivyonukulu Mwenyezi Mungu ndani ya Suratul Baqara aliposema, baada liyadhu bihi minash shaitani rajim, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail, akimwambia mtume wetu Muhammad, kumbuka pindi Ibrahimu alayhi salatu wassalam yeye na mwanaye Ismail walipokuwa wakiinua kuta za Al-Kaaba al-Musharrafa, na huku akiomba dua akisema, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, Mwenyezi Mungu tukubalie na utupokelee kazi yetu hii, hakika wewe ndio mwenye elimu ya hali ya juu na hakika wewe ndio msikivu. Na Allah kwa kweli akawa ameipokea dua hiyo. Ndugu zangu Waislamu, siku zimekatika, mtihani wa tatu kwa Ibrahim ukaja, na Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja wake anamjaribu, kasema Mtume, inna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu faman radhiya falahu ridha wa man sakhita falahu sakht. Allah akimpenda mja wake anamjaribu, na yule atakayeridhia akakubaliana na mitihani aliyopewa na Allah anapata radhi zake Allah, na yule ambaye atakayechukia akasema vibaya atapata hasira zake Allah. Mungu atulinde na tumwombe Allah tuwe miongoni mwa wale tukipata mitihani tunakuwa na subira. Ibrahim, mtihani wa tatu ukaja, Allah akamwamrisha Ibrahim kupitia ndoto zaidi ya moja, anaota kwamba anamchinja mwanaye Ismail, wakati huyo Ismail ni mwanaye wa pekee. Allahu akbar! Alichokifanya ni nini? Alimchukua mwanaye Ismail akatoka naye Maka, akaenda naye mbali, eneo ambalo kwa leo linajulikana linaitwa Mina. Akafika kule, matokeo akamwambia mwanaye Ismaili, ya bunayya, ewe mwanangu mpendwa, inni ara fi manami anni adhbahu, hakika mimi nimeoteshwa ndani ya ndoto, na ndoto zetu sisi mitume ni wahi, kwamba ninakuchinja. Fanzur madha tara, unasema nini mwanangu? Matokeo alijibu akasema, ya abati falma tu'mar, baba yangu mpendwa, tekeleza ulichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta akipenda Allah subhanahu wa ta'ala niko miongoni mwa wenye kusubiri. Matokeo alijaribu kuweza kumchinja, lakini kisu hakikupita kwenye koo, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa tayari amemtuma malaika, akija ameshikilia kwenye mkono wake wa kulia kondoo ili ichinjwe kama fidia kwa Ismail alayhi salatu wassalam, na ikawa ni sunna kuanzia zama hizo mpaka leo. Ni sunna kila Muislamu mwenye uwezo wa kike wa kiume aweze kuchinja siku hiyo ya laidi kubwa, siku ya Eid al-Adha, idi ya kuchinja. Na sheria aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallama ikajaliwa kwamba siku za kuchinja ni siku nne, siku ile ya laidi na siku tatu baada yake. Allah, tunakuomba utupe uwezo wa kuweza kuchinja. Kisha masiku yakakatika, Ibrahim alayhi salatu wasalam akarejea kwa mke wake mkubwa Sara. Aliporejea kule, Allah anafanya anayoyataka, na mama yetu Sara kule Allah akamtunuku ujauzito, akawa amepata mimba na akawa amemzaa mtoto wa pili wa Ibrahim ambaye ni Ishaq. Kisha Ismaili huku Maka alikoishi tayari amekuwa ni kijana, na yeye akawa ameoa mwanamke wa Kiarabu katika nchi. Mwanamke huyu anatoka katika nchi ya Yemen, katika kabila linajulikana la Jurhum, akamuoa huyo. Kisha Ismail alayhi salatu wasalam shughuli zake ilikuwa ni kuwinda minyama. Siku moja Ibrahim amerejea, tayari umri umekwenda, ndevu nyingi, mvi kichwa kimejaa, safari yenyewe ndefu kutoka Palestina. Alipofika akaja anaulizia ulizia, tayari Maka mji umekuwa mkubwa, anaulizia ulizia, wapi yuko Ismaili, wapi yuko Hajara. Wakamwelekeza, akawa amefika pale. Alipofika akamkuta kuna mwanamama mwingine kinyume cha Hajara. Tayari Hajara alishafariki muda mrefu. Alipomkuta yule mama, yule mama hakumkaribisha kwa heshima wala adabu, akamkaribisha tu kama mtu wa kawaida na kuanza kuzungumza maneno yasiyokuwa mazuri. Pindi alipoulizwa na Ibrahima, aina zauju, yuko wapi mumeo? Matokeo akawa amejibu akasema ameenda kuwindawinda tu minyama minyama huko, tukipata ndege ndo riziki yetu tunakula, wakati mwingine hatupati, tumekalia kula tende tu na maji. Kwa kweli maisha ni magumu. Matokeo mzee kwa hikma aliyokuwa nayo akamwambia, basi mimi ninaondoka, akija utamfahamisha kwamba nimepita hapa, sawa na jinsi unavyoniona, utajua namna gani ambayo utamueleza, lakini umwambie kwamba ujumbe niliouacha abadilishe kizingiti cha mlango huu. Ikabidi Ibrahim akawa ameondoka akaenda, mama hajui kama ni Ibrahim. Ismail aliporejea, matokeo mke wake akamwambia, hapa amekuja mzee hapa, mvi zimejaa kichwa, ndevu mvi tupu, amejaa vumbi, anaonekana kwamba alikuwa ametoka safari ndefu. Ameuliza mama yako, lakini mwambie alifishwa muda mrefu. Ameuliza pia uko wapi, nimemwambia umeenda kuwindawinda ndege na nini, na nimemwambia maisha tunayoishi kuwa ni magumu, mara tumepata chakula, mara hatupati. Kwa hiyo katika ujumbe alioacha amesema kwamba ukija nikwambie kwamba huyu mlango hichi kizingiti ujifunze namna gani utakigeuza, kwa sababu kinaweza kuja kuleta hatari. Ismail alayhi salatu wassalam akainamisha kichwa akatafakari, akamuuliza swali lingine, umesema ni mzee, ana mvi, ni mrefu, yuko hivi na hivi, ndio.
Akasema bila shaka huyo ni baba mzazi ananizaa, huyo ni baba mzazi. Mwanamke akashtuka, baba yako? Akasema ndio, ni baba mzazi. Na ujumbe waliposema kwamba nibadilishe kizingiti cha mlango huyu, bila shaka hichi kizingiti alikusudia ni fumbo, lakini alikusudia ni wewe. Hapo baba ameniamrisha nikuache, kwa hiyo kuanzia leo wewe si mke wangu. Akatia amri ya baba yake, akawa amempa talaka huyu. Kisha baada ya hapo Ismaili hakuchukua muda mrefu akaoa mwanamke mwingine. Baada ya kumuoa huyo mwanamke mwingine, siku zimepita, miaka imepita, anajua Allah. Mzee tena akarejea Ibrahimu alayhi salatu wassalam, na Mwenyezi Mungu anapanga kila kitu kwa wakati anaotaka Mungu na kwa uslubu anaotaka Mungu. Na kila alipokuwa akirejea Ibrahimu hamkuti Ismaili nyumbani. Alipofika akamkuta kuna mwanamke mwingine, huyo akamkaribisha vizuri, akampa maji ya kunywa, akamwongelesha maneno mazuri. Mzee alipoaga anaondoka, akamwachia mwanamke ule usia, akasema mumeo akija umwambie nimepita hapa, utamfahamisha kama nilivyo, kisha umwambie umetoa ushauri ya kwamba hiki kizingiti cha mlango akikithibitishe, akibakize kibaki, hatanufaika nacho. Kwa hiyo Ismaili alipokuja kama mwanamume anapofika nyumbani akauliza tumetembelewa na nani na nani? Mwanamke akamfahamisha kuna mzee amekuja hapa, anaonekana ni mtu wa busara, mtu mpole, anaongea kwa hekima, nimempa maji ya kunywa, nimemkaribisha na ushauri amenipa, amesema ukija nikufahamishe ya kwamba kizingiti cha mlango huyu ukithibitishe utanufaika nacho. Akamwambia huyo ni baba mzazi na kizingiti cha mlango hicho ni fumbo, amekusudia ni wewe mke wangu, kwamba nikuvumilie kwa shida na raha, nitanufaika na wewe. Ismail alayhi salatu wasalam akavumiliana na mke wake na Allah akamjalia wakazaa watoto ambao katika kizazi hicho cha Ismail alayhi salatu wasalam ndio walipatikanika Waarabu wengi kiidadi, wakaenda wanazaana, wakaenda wanazaana. Katika maukoo hayo ndio pakatokea Banu Hashim ambao ni ukoo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na baadaye akaja akazaliwa yeye mtume wetu Muhammadin sallama. Kwa hiyo katika babu zake mtume ni Ismail alayhi salatu wassalam, na katika babu kabisa mkubwa ni Ibrahim ambaye ni baba yake na Ismail. Na kwa kuwa Ibrahim alimzaa Ismail na akamzaa Ishaq, na Ishaqa huko alipomzaa kwa Sara, Ishaqa ndiye alikuja akamzaa Yaqub, na Yakubu alayhi salatu wassalam kama mnavyojua alizaa watoto wengi. Miongoni mwa watoto wake akatokea Yusuf alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Yusuf akawa nabii na Yakubu akawa nabii na Ishaqa ibnu Ibrahima ni nabii na Ismaili ambaye ni mtoto mkubwa wa Ibrahima ni nabii na Muhammad ambaye toka kwenye chimbuko la Ismaili ni nabii, na ndio maana huyu ambaye ni chimbuko Ibrahima huwa tunamuita Abul Anbiya, baba wa mitume. Allah, tunakuomba ya Rabbal Alamina, tuwe miongoni mwa wale waja wako ambao wanawatazama kwa jicho la huruma, ambao wanawastiri duniani na utatustiri akhera. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba tupe mwisho uliokuwa mwema, na pale ambapo nimepatia ndugu zangu Waislamu, ametaka Allah niweze kupatia, na pale ambapo nitakuwa nimekosea ni udhaifu wangu mimi kama binadamu na Ibilisi kama adui yetu. Mwenyezi Mungu, nimefikisha na ninakuomba uniwie shahidi. Allahumma amin.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.